إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mada ya leo katika khutba yetu ya Ijumaa hii ni as-siyasatu wa irdhul muslimi, siasa na heshima ya Muislamu. Kwa nini siasa na heshima ya Muislamu? Kwanza, almuslim, hii irdhul muslimi, heshima ya Muislamu. Almuslimu minan nasi, Muislamu ni katika watu. Muislamu ni katika watu. Almuslimu minan nasi. Wanasun ismun, na hii nasun ni ismun liljam'i min bani Adam. Nasun ni jina la wingi wa wanadamu, jina la wingi wa wanadamu ambao wahiduhu insanun min ghairi lafdhihi, jina moja lake ni insan, lakini nasun ni jamu ya bani Adam min ghairi lafdhihi. Sasa angalia nasun, insanun na annas, utaona kwamba kwa kidogo kuna kijimabadiliko katika ahkamu za kilugha. Twaib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuheshimu mwanadamu na kampa heshima kubwa mwanadamu ambaye ni huyo Muislamu. Walghayatu min khalqi linsan, na lengo la kuumbwa mwanadamu, takrimullahi lilinsan, ni Mungu kumkirimu, kumtukuza huyu mwanadamu. Karamahu ala sairi makhluqatihi, kampa utukufu na kumkarimu juu ya viumbe vyake wote. Lidhalika, kwa sababu hiyo tu, ukiangalia ulama wetu wasema akada alquranul karim, Qurani tukufu imechilia mkazo, imechilia nguvu sana lilinsan. Muona, akada alquranul karim ala anna alinsana makhluqun karimun. Qurani imechilia mkazo sana kwamba mwanadamu ni kiumbe alokirimiwa sana kwa mengi. Moja tu, faqad khalaqahu Allahu biyadaihi, Mungu kamuumba mwanadamu kwa mikono yake miwili, na makusudio ni Adam alayhi salatu wasalam. 70 Suratul Isra, Mwenyezi Mungu asema walaqad karramna bani adama, hakika tumewatukuza na kuwaheshimu na kuwafadhili wanadamu. Wahamalnahu fil barri wahamalnahum fil barri wal bahri, tukawapa vipando vya barani na baharini.
Warazaqnahum min at-tayyibati, tukawaruzuku katika vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, tukawafadhilisha wanadamu juu ya wengi kuwafadhilisha. Mwanadamu ni kiumbe kitukufu sana, mpaka imewekwa sharia ya mwanadamu kuzikwa kwa sababu ya kuhifadhi heshima yake. Alam naj'alil ardha kifatan ahyaan wa amwata. Mwanadamu ni kiumbe alopewa utukufu sana. Sasa hii heshima ya mwanadamu peke yake tukizungumza yamaliza masaa, lakini angalia heshima ya mwanadamu kwa haya machache tu. Kisha na huku nyuma kuna siasa na heshima ya Muislamu. Kwa nini tukutanishe haya? Tayib, mukaddima wake kwanza, hebu tutazame muqaddimatun an zamani alfitani, utangulizi tu kwa zama hizi za fitna. Tayib, Ibnul Arabi asema fitina ni al-ikhtibar. Kia vizuri sana. Alfitnatu al-ikhtibar, fitna ni ikhtibar. Ikhtibar ni mitihani, maonjo haya, sawa. Alfitnatu almihnatu, fitna ni mihan, mihna ni masaib, matatizo. Alfitnatu almalu, fitna ni mali. Walfitnatu alauladu, fitna ni watoto, watoto ni fitna. Walfitnatu alkufru, kufru ni fitna. Walfitnatu ikhtilafu nnasi bilarai, fitna watu kukhtalifiana mafikra, lakini kukhtalifiana mafikra kwenda kwenye farakano. Walfitnatu alihraqu binnar, kuchoma kwa moto, moto ni fitna. Taib. Walfitnatu adh-dhulmu, dhulma ni fitna. Walfitnatu adh-dhalalu walithmu, fitna ni upotevu na dhambi. Walfitnatu alidhlalu, fitna ni kupoteza. Walfitnatu alfadhiha, fitna ni kufedhehesha, kufedhehesha pia ni fitna. Walfitnatu alqatlu, fitna ni kuua, kuua ni fitna. Watakunu fi ddin, na fitna inakuwa katika dini. Wa fil maqalati wa madhahibil ikhtilafi, na katika maneno mengi na madhahibu ya kutofautiana ni fitna. Imekuja fitna kwa sababu kupitia hapo ndio hupeleka kwenye farakano. Waislamu watukufu, kwenye maneno haya ya muqaddima wa fitna ya Ibnul Arabi, yote haya ukiyalengesha katika siasa halikosekani hata moja, ikiwa unao siri ya kuozesha mambo au kuozesha maneno kwa maneno. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika khutba yake siku moja alipopanda kwenye kilima, kanena mengi aliyonena. Ukifungua Babul Fitan katika Sahihu Muslim, takriban nusu ya volume inaozungumza Kitabul Fitan, lakini hapa ni linasa la Mtume kwa alilolisema, inni la ara alfitana taqa'u khilala buyutikum mawaqi'a alqitri. Ni hadithi aliyoipokea Bukhari na Muslim, na kwenye Muslim ziko hadithi nyingi katika Kitabul Fitan. Tayib, hakika yangu mimi naziona fitina hutiririka na kumiminika pambizoni mwa majumba yenu, yani kama mfano wa mmiminiko wa matone ya mvua. Kwa neno hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani atakayeokoka na fitina namna utakavyozikimbia fitina? Nani? Kusalimika kwa fitna ni kusalimika kwa mikondo gani tulopewa na mwalimu wetu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 25 Suratul Anfal asema hivi: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, Wanavyoni wetu wa tafsiri walivyotutafsiria, nikilitafsiri neno hili kwa Kiswahili ni kwamba iogopeni kwa kujikinga na fitna ambayo haitowasibu wale haswa walojidhulumu, wale haswa walodhulumu, kwamba walodhulumu usipige mahesabu ya kwamba hawa ndio watakaoshukiwa na vinganga na mambo mengine. Wahdharu fitnatan, kuweni na hadhari na fitna. Innazalat bikum, itakaposhuka kwenu, fitna itakaposhukia, lam taktasir ala dhalim, haitofupika hii fitna kwa alodhulumu tu peke yake hasa, bal taummu ljamia, bal hii fitna itawaenea watu wote. Watasilu ila salihi watwalihi, na fitna imfikie mwema na muovu. Waonaje hapo? Taib, asababishaye ni mmoja, lakini wapachao maafa ni wengi. Ndiyo kusudio ya hii aya tukufu. Ndiyo Abdullah ibn Abbas kasema hivi, amara Allahu almu'minina, Mwenyezi Mungu kawaamrisha waumini, alla yaqirru almunkara, wasikubali munkar. Wewe usikubali munkar ukitendeka pahala popote. La munkar ni la munkar, na la munkar ni la makatazo. Huna haki ya wewe kuridhia jambo la munkar. Baina adhhurikum, tena munkar ambao uko kwenu wauona kwamba kuwa ni munkar, hakuna kunyamazia. Kwa nini? Hatari yake, fayaummahumullahu biladhab, sio Mwenyezi Mungu akaja akawaenezea adhabu wote, alosababisha na ambaye hakusababisha, kwa kule kuona munkar wewe kunyamazia. Fayusiba dhalima wa ghaira dhalim, mara maafa yakansibu alodhulumu na ambaye hakudhulumu. Subhanallah. Sikiliza neno la Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, asema walfitnatu idha waqa'at ajaza aluqala'u fiha an daf'i sufahai, fitina itokeapo venye akili hushindwa kuwazuia masafihi. Kwa maana venye akili hushindwa kuwazuia majahili fitna inapotokea, na ni mambo alosibu. Kisha akasema tena Ibn Taymiyyah, wa idha waqa'atil fitnatu, na fitna ikitokea, lam yaslam min atalawuthi biha, hasalimiki na kuchifuka na hiyo fitina, kuchifuka na hiyo fitina, illa man asamahu Allah, isipokuwa alohifadhiwa na Mungu. Fitina ikitokea itanchifua yoyote isipokuwa alohifadhiwa na Mungu. Waqala Ibn Taymiyyah, kisha akasema walfitnatu idha tharat, fitna ikienea ikipeperuka sasa kila pahala ikawa ni fitna, ajaza alhukamau an itfai nariha, hushindwa venye hekima kuuzima moto wake. Subhanallah. Kwa nini haya yote? Haya yote tumeyaunganisha heshima yako kama Muislamu na siasa ambazo fitna kubwa sana huchopoka hapo, hususan ya kuwa wenyewe huziita siasa mchezo mchafu, au sivyo? Ikiwa mwaziita siasa mchezo mchafu, kuna na Muislamu twahara alokirimiwa na Mungu asostahiki kuchefuka kiyeye mwenyewe alivyo, au kuichefua yeye mwenyewe kulingamana na cheo chake alichopewa na Mungu, ama kuchefuliwa na yoyote kwenye mikondo hiyo. Suala ni wangapi wenye heshima zao heshima zimepotea kwa sababu wa mchezo mchafu? Ni wangapi ambao walikuwa na tangamano la watu, sasa hakuna tangamano tena kwa sababu ya mchezo mchafu? La Mungu halianguki kabisa. Na maadamu Muislamu umepewa heshima kama hiyo, ichunge hiyo heshima Ubaki kwenye cheo chako na usichefuke au ukachefuliwa kwa mambo ambao nyinyi wenyewe mwakubali kwamba kuwa ni mchezo mchafu, tukijua kwamba katika Uislamu ziko siasa biidhnillahi alkarim. Mungu akitupa uhai na uzima, mwisho wa mwezi utakokuja, siasa katika Uislamu. Tuangalie sasa Uislamu wenyewe ulivyozungumza. Kisha balil insanu ala nafsihi basira. Sasa yote haya aliyoyasema Ibn Taymiyyah, lengo ni nini? Naam, kwa sababu lengo kwenye hili la siasa na heshima ya Muislamu, al-adlu yudhlamu wal-fadhailu ta'lamu. Angalia hu mshairi namna alivyosema, uadilifu hudhulumiwa, usawa hudhulumiwa, hauonekani kwamba kuwa ni usawa. Walfadhailu ta'lamu, na mambo bora yote huwa ni utungu kabisa, hayaonekani kwamba kuwa ni mambo bora. Wa zamanuna fihi alfusuqu yuallamu, na kwenye zama zetu hizi pana ufasik ambao hufundishwa hasa, na ufasik ni ukeukaji wa mipaka na kutoka kwenye twaa. Mtu fasik ni mtu aliyetoka katika twaa. Msikilize mshairi jinsi alivyolenga, wa zamanuna fihi alfusuqu yuallamu wa makarimul akhlaqi yuhtaku irduha, heshima njema huvundwa, mwenye tabia njema huvundwa heshima yake. Wangapi wenye tabia njema ambao tabia nzuri lakini huvundiwa heshima? Angalia leo katika mtu Muislamu kumvundia mwenzake Muislamu heshima imekuwa ni mchezo ho ho, mchezo mchafu ambao heshima ya Muislamu haitaki ivundwe. Muislamu atakaheshimiwe kweli kweli. Muislamu ni kama sema karamna bani Adam. Wewe ukisema inna aradhna al-amanat, inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi, hii nenda mpaka mwisho uangalie, mbona mwishoe jukumu na umasulia alipewa huyu bwana, pia sema kwa heshima yake. Lakini Mungu kuifunga aya innahu kana dhaluman jahula, kwa yeye mwenyewe kuivundia heshima yake ama kukubali kuvundiwa heshima. Nini kama Qur'an? Kipi kitabu kama Qur'an? Nani kama Muislamu? Ipi dini kama Uislamu? Lakini wa makarimul akhlaqi yuhtaku irduha, tabia njema, tabia mzuri huvundwa na kukanyagwa na kutoheshimiwa. Wa fasaduna amsa yuazzu wa yukramu, uharibifu wetu, ufisadi wetu ndio unaoeziwa kutiliwa nguvu na ndio unaoheshimiwa. Angalia, mtu fisadi ndiye kipenzi, mtu mtuifu si kipenzi. Wallahi ni dini, na dini haifai kuficha ficha, na Mungu atufiche kwenye misimamo ya dini, na Mungu ndiye mjuzi wa kumjua mwenye msimamo. Mungu atupe istikama katika dini. Wallahi, ukiwa nchafu ndio utakuwa mzuri katika siasa na utakuwa ni mwanasiasa mzuri. Tumefahamiana sana. Lakini ukiwa mzuri ndio utakuwa nchafu. Angalia, hii ni fikihi ya Qur'ani. Fikihi ya Qur'ani, muharibifu yeye haioni muharibifu, na uharibifu kwake ni kwake si uharibifu. Iqra qawla Allah ta'ala, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi madha yaqulun qalu innama nahnu muslihun. Wakisema, kukisemwa musilete uharibifu katika ardhi, sema haa, sisi huchengeza. Kwa hivyo mwenye kuharibu kwake si kuharibu, kwake nkufanyeje? Nkuchengeza. Angalia, subhanallah, huyu bwana asema wafasaduna, ufisadi wetu, uharibifu wetu, amsa yuazzu wa yukramu, ndio umekuwa hupewa nguvu, kueziwa na kukirimiwa. Allahu akbar. Wa manasibu, na vyeo, adha nifaqu sabilaha, vyeo umekuwa unafiki ndio barabara yake. Yani wewe kukubali jukumu kwa Mungu ya kuwa kiongozi wa watu, Na nikisema kiongozi, kiongozi kwa maana yake aliyoenea kustahiki kuwa kiongozi, hata kiongozi wa nyumba wewe na mke wako tu. Toi, vyeo vimekuwa unafiki ndio barabara yake. Yaani mtu kuwa mzuri kwenye uongozi mpaka awe mnafiki. Subhanallah, in lam tunafiq kad tahunu wa tudhlamu, iwapo hutafanya unafiki utatwezwa, utatezwa, utafanywa ni nchu dhaifu, mtwevu, wa tudhlamu, na utadhulumiwa. Maana ukifanya unafiki ndipo utakapopacha mapato. La ilaha illallah. Wa riban, na riba. Hizi riba ambazo zaliwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, pengine percentage kubwa sana ya walaji riba ni Waislamu. Na hapa ndipo palipolenga, kwa sababu hii sharia inaonlenga Muislamu, japokuwa inamtaka na asiyekuwa Muislamu kwa maadili aje kwenye Uislamu. Hayo ni katika masailu dawa. Lakini je, tukizungumza kuhusu riba, Uislamu ukizungumza riba, ikiwataka wote wasile riba kulingamana na uchafu wa riba ulivyo, wewe huwa mimbabi aula. Lakini sikiliza leo, wa riban da'auhu fawaida mashrua, riba watu wameita ni faida ya sharia iliyowekewa sharia. Mtu kula riba kwake huona ni sharia tu. Wa huququna adhat turamu wa tuhdhamu, haki zetu zimekuwa zatakiwa na kudhulumiwa. Sasa ile kwa kuwa macho yote yako katika uhalifu wa riba, basi haoni ya faida, ye huona faida kwa ile riba yake, basi imekuwa hata haki zako wewe umezisahau kabisa. Muislamu aweza kutoka na limetendeka, akaenda kwa meneja wa benki, limetendeka, ndio nikalitolea ushuhuda hapa. Kaenda akamwambia, mimi leo naja kupakua pesa zangu zote hapa, nenda kuzipeleka benki nyingine. Na mashindano sasa ya benki. Kwa nini? Ambia riba yenu iko chini sana. Muislamu basi sasa lazima bembelezwa, hata tutaangalia, akabembelezwa ili asizitoe zile pesa. Yapi mafanikio? Ndio haya mambo. Lakini angalia mwisho mshairi akafunga hivi, ulamauna shuribul hawana wa uskitu, wanavyoni wetu wamenywishwa utwevu, uoga na hofu. Wanavyoni wetu wamenywishwa hawan, alhawan, utwevu, unyonge, hofu, wa uskitu, na wakanyamazishwa, siseme kitu chochote. Na ukisema sema kulingamana na maslahi, yarudi kwako ama yarudi kwa watu hususan. Waljahiluna bikulli nadin kurimu, na majahili kwenye kila mabaraza ndivyo walivyotukuzwa na walivyoaisiwa. Mtu jahil katika kila baraza ndiye anayepewa nafasi kuzungumza, na akizungumza atazungumza tu kulingamana na ujahili wake, na kwenye kuzungumza ujahili wake kwake mahisabu yake huzungumza ya maana na ya kiusomi. Ayuha alikhwatu alaiza, ndugu zangu watukufu, famudhamu siyasiyin, wengi katika wanasiasa, alladhina yuqiduna alfitana, ambao ndio wanaowasha moto wa fitina, la dina lahum, hawana dini. Hawana dini kwa kuwa huwa hawaichungi dini. Mtu kuchunga dini havi nkati ya tofauti ya mtu kwa mtu. Mtu ikiwa anaiheshimu dini havi yeye sababu ya farakano la mtu na mtu, farikano la familia kwa familia, farikano la mji kwa mji. Kwa nini? Ramani yako, dira yako, rada yako ni dini yako. Ikiwa umeshiba kidini, huwezi kuwa mkati wa tofauti ya wawili, wala huwezi kuwa mkati wa farikano ya familia au kijiji mpaka kuwe hakuzikanwe. Ndiyo tukaipa unwani siasa na heshima ya Muislamu. Muislamu akiketi kwenye heshima yake, hakuna kitu kinachompa dira Muislamu kama dini. Dini ndiyo steering yake.
ambayo itakuwa ikimuongoza kwenye kila jambo. Wengi katika wanasiasa wanaowasha moto wa fitna hawana dini, walakinnahum yartaduna libasa almadhahib. Mimi na tafsiri tu kuhusu muono wanavyoni wetu kwenye vitabu, wamevaa tu nguo za madhehebu min ajli alusuliyati walintihaziyati siyasiya tu kwenye kufika kwenye malengo yao na kupata ile nafasi ya kisiasa kwa kuregesha kila la maslahi kwake mwenyewe. Idhan ulama wetu wasema kwa hivyo dinuhum huwal maslahatu shakhsiya, dini yao ni maslahi ya kiwenyewe, kila mtu maslahi yake ya kibinafsi. Tayib, ikhwatul aizza, kuna kitu kinaitwa maqasidu sharia. Katika maqasidu sharia ni himayatu a'radhi almuslimina wa siyanatuha, ni kulinda, kuhifadhi na kuheshimu heshima za Waislamu, na kila mtu awe na bidii kabisa katika kuheshimu heshima ya Muislamu mwenzake, kwa sababu yeye ni muheshimiwa na Muislamu mwenzako ni muheshimiwa. Nyinyi mwataka tu uheshimiwa, lakini mheshimiwa kijambo toka mulipozaliwa na mama zenu kwenye majumba ya Kiislamu, kwenye jina la Uislamu, mukapokewa kwa kilma cha Uislamu, mulichangaziwa uheshimiwa kijambo. Wataka uheshimiwa gani baada ya uheshimiwa ulionao wewe kana Muislamu? Sasa lazima uchunge heshima ya mwenzako Muislamu na Muislamu achunge heshima yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kullu muslimin haramun damuhu, kila Muislamu ni haramu damu yake, kwa maana ni haramu kumwaga damu yake. Huwezi kumwaga damu ya mwenzako Muislamu ovyo, mpaka kuwe na misingi ya kisheria na sababu kubalika za damu ya Muislamu imwagwe na iwe sharia imekubali. Tayib, wa maluhu, na mali yake ni haramu Muislamu kula mali ya Muislamu mwenzake dhulma. Hai, niambie ni wangapi hivi sasa ambao wanadai haki zao maskini mpaka wameenda katika maisha ya akhira, wako makaburini na wanadai haki zao. Ni haki gani? Sisi Waislamu ambao tumechangaziwa uheshimiwa hatujui ya kwamba Mungu mwenyewe ni haki, na ikiwa Mungu mwenyewe ni haki, yeye kujipa jina Mungu la haki, Al-Haqqul Mubin, wallahi hako radhi, hughadhibika kwa Muislamu muheshimiwa asitendewe haki ama apokonywe haki. Ni wangapi wamezikwa na utungu wanao, lakini wamedhulumika kimabavu na la kufanya hawana. Lakini siku zote nasema katika maneno yangu, haki zitapotea hapa ulimwenguni, tutapotezeana haki sisi hapa, tutanyang'anyana hapa, lakini kuna mahakama ambao ni ya uadilifu, ambao hakupotei kitu, na kikikupotea hapa kule hakitapotea. Na wallahi wakustahiki pepo haingii peponi. Sikiliza hapa maneno ya ukali sana, walkamalu lillah. Wakustahiki pepo haingii peponi ikiwa ana haki alindhulumu mmoja wa kustahiki moto, na mwenye kustahiki moto haingii motoni ikiwa ana haki aliyondhulumu mmoja aliyostahiki mtu wa kuingia peponi. Tukiitukua picha hiyo tu na taswiri hiyo, sisi Waislamu mbwa kukaa kwa tahadhari ya kiasi gani ya mtu kundhulumu mwenzake Muislamu. Tayib, wa irdhuhu, kataja na heshima yake. Tukitaja na heshima, hapa ndipo pahala pa kustadili kwa khutba. Tukitaja kwa heshima, angalia jinsi heshima zinavyovundika kupitia kwa hili tulilotangulia kulieleza. Waislamu watukufu, hadithi katika Sahihu Muslim, ulamauna alkiram wanatuambia hivi: Fala shaka, hapana shaka. Sikiza sana, taswira ya khutba unaipeleka mwenyewe kwa sababu dira na ramani ishakupa na unwani yenyewe tayari mwejua. Fala shakka anna sabba almu'mini, hapana shaka kwamba kumchukana mu'min, sikia vizuri, kumchukana mu'min, watakalluma fi ardhihi, na kuzungumza kuhusu heshima yake, bima yaibuhu bighairi haqqin, kwa jambo ambalo nkumwaibisha tu bila haki yoyote, aonekane si mtu na ni mtu na utu wake, lakini uwe hutafuta namna umfanye katika mujtama kwamba kwa husi mtu. Haramun biijma'i lumma, ni haramu kwa ijma'i ya umma, kwa ijma'u ulama. Wal ijma'u ni moja katika masadiru tashri'i, ni moja katika masadiri ya tashri'i, ijma'. Wala shakka, sikia wanavyoona waheshimiwa wasema tena, na hapana shaka anna fa'ilahu fasiqun, kwamba mwenye kufanya hivyo ni fasik, na fasik ni mtu aliyetoka katika twaa, kama akhbara al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, sibabul muslimi fusuqun, kumtukana muislamu ni ufasik, ni kutoka katika twaa. Lakini angalia leo kutukanana waislamu imekuwa kama kubembelezana kinyimbo. Si kuna watu wenyewe huna raha yao nkana kubembelezana kinyimbo na kinashidi na kikasida, au vipi? Si wako hivyo? Sasa kutukanana imekuwa ni kitu adi kwa Muislamu, bali Muislamu akitoka hunchefua Muislamu mwenzake hutoka na wenye kushangilia. Na siku zote mitihani iliyotusibu iko kwenye asimamao kukosa mfuasi. Hata ibita akisimama bora atoe salamu tu kwa spika, akitoa salamu utasema hapa ndipo pakufuatwa. Ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Akisimama mtu tapata wafuasi. Sasa huu huntukana huu, huu hunchefua huu, tapacha venye kufuasi na kushangilia, pengine na kutotea totea na kushaliki shaliki aliyoyasahau nani? Aliyoyasahau ule mwenye kuchefua, si Uislamu. Wa qitaluhu kufrun, na kupigana naye ni ukafiri, si ukafiri wa kumtoa mtu katika boma la Uislamu. Hii ni kufrun duna kufrin. Lakini jitahadhari siku zote, uanzapo kwa madogo ndipo ya kupelekeapo kwenye makubwa. Billahi alaikum, la Mtume halianguka aliposema na watahadharisha nyinyi na dhambi ndogo ndogo. Mbona alianza na dhambi ndogo ndogo? Na kuna bonge la dhambi shirki ambao hasamehewi mtu asipotubu. Lakini mbona Mtume akasema na watahadharisha kwa dhambi ndogo ndogo? Sababu ni kwa kuwa kile dhambi ndogo ndizo zitakupeleka kwenye kubwa, ndivyo sivyo? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa akiona mbali. Mshairi asema kullu lhawadithi mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasqari sharari. Kullu lhawadithi, matokeo yote yanayotokea uanzilishi wake minan nadhari, kwa kutazama tu. Angalia hata uzinifu, hatoki mtu akenda akampanda mwanamke tu kuzini naye, abadan. Huanza kwa kumtazama tu. Akimtazama naye yule akijibu ule mtazamo, mzee huwa ashafanya tamaa, kesho tapanga kumuuliza habari. Hukuanza habari, ulianza kutazama. Baada ya habari akikuitikia faminha, wewe hulali usiku, nilimtazama akanitazama, kamuuliza habari akaniitikia habari. Na aweza wakati mwingine tulivyo, ukanitolea habari ya Kiislamu, assalamu alaikum, pengine mwanamke kwa mwanzo akawa yeye ana ukali ukali na misimamo, taki salamu wako. Mwanamume, mimi na nyinyi twajijua sisi wenyewe kwa kuandama mambo. Siku ya pili itakuwa si assalamu alaikum tena, tampacha na ule ule akukataae ndio unaombekea kiti. Sisi yule ambaye ni mkali, wewe unafanya bidii, wewe si mkali. Jana silikwambia assalamu alaikum, haya leo takwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, takujila na rahmatullah. Pia sitaki.
Kesho takutilia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tena kwa ufasaha na tajwidi. Umefahamiana? Mara aweza mwanamke mwende chembelecho akaenda kwambia wewe facha madhambi ule leo nchachu kutolea salamu tena salamu ya kisuna, wewe hata humwichiki kamwe. Haya, mkipambana tena itatoka salamu kwa mwanamke, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee asema bas goli. Angalia kote hapo tumeenda wapi? Kullu lhawadithi mabdaha minan nadhari, kila tokeo uanzilishi wake kwa kutazama sana. Wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, na moto nkuru usozimika hata kwa bendera za kina fulani. Wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, kutokamana na tete tu ndogo ndogo, tete ndogo ndogo, mara moto hauzimiki tena. Walmaru, na mwanadamu mtu, maadama dha ainun, maadamu ana hili jito, yuqallibuha fi ayunil ghaid, huligeuza geuza jito tu kwenye kuangalia mambo ya starehe, wala hawezi starehe wala hazipati starehe, huangalia venye kustarehe tu na kutamani na kuwahasidi. Mauqufun ala alkhatari, mwanadamu huyu amesimama kwenye hatari. Mafhum? Yasurru muqlatuhu, jito lake linafurahi. Ma dharra muhjatahu, lakini hufurahi kwa lenye kudhuru moyo wake na kibinadamu. La marhaban bisururin jaa bidharari, hakuna mtu kufurahikia udhuri wecha madhara, hakuna mtu kufurahikia uzuri wecha madhara. Hata venye kula mungokaa na magati kwa majina yake yote, ikiwa mwangaza, ikiwa ngiza, ikiwa ni mvua, ikiwa nkusi, kwa majina yake yote, yeye hufurahikia ni uzuri. Wallahi ni kila akili wasafi na akili ishakuwa mbovu. Achina na akili iko safi, nakwambia hisabu huwa zikipanda. Hisabu huwa zikipanda, moyo ukiongoza moyo unenene alifu moya, ndio usafi wa akili wa kula gati huko. Akasema na nikila gati nakwambia shakhsia yangu, uchuvuli wangu huja kweli, huyanena kweli, huisifu au sivyo jamaa? Lakini la marhaban bisururin jaa bidharari, hakuna mtu kufurahikia udhuri uzuri uwechao madhara. Ni hadithi aliyopokea Bukhari Muslim. Kifungu cha mwisho kwenye mambo mengi sana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema arriba 73 baban, riba ina milango 73. Riba ina milango mingapi? 73. Kwenye hiyo milango 73 uko walookoka. Mimi leo nilioichunga khutba hii nimetoka kwenye boma la 73, sina namba hapo. Wallahi ninayo, siniulize tu namba ngapi shekhe, kwa sababu nawe una namba yako. Sasa mvachu kusitiriana au vipi shekhana? Tayeb. Sasa kwenye 73 hatoki ncho hapo kikwetu. Utoke nini? Sema siliki namna yoyote. Hupandi gari we, huendi kwa Nissan hapo kwenda Mombasa, hutoki Mombasa kuja hapo. Vavulizeni mashekhe, utose hukuipacha kindikindake, utapacha vumbi lake. Lakini hata hivyo ndugu zanguni, sikilize Mtume Muhammad. Hii ndio inatukamilishia khutba kwenye mabaki mengi ya khutba yetu ile. Riba ni milango 73. Aisaruha, aisaruha, riba ambao ni nyepesi sana, nyepesi. Ukitaka usema haiyambo, pia ni haiyambo kwa aisaruha, sisemi pia kwa maana usema haiyambo nkukuruhusu haiyambo tenda, au si sivyo? Nyepesi sana kidhambi. La ilaha illallah. Nikahu rajuli ummahu, ni mtu kumpanda mamake. Kitarehe liko la mtu kumpanda inya. Lakini angalia, zimekuja kusawizishwa dhambi ambazo za mwisho ni la mtu kumpanda mamake, na haliko hilo Mtu hakubali kumpanda mamake, kumfananisha tu mke wako na mamako mbalaa kwa upande katika dini yetu, itakuwa umpande mamako. Tuliambiwa na wazee, pengine ampandaye mamake nyonda, mimi siamvona, lakini nimepokewa kwa wazee wakisema hivi, tena wakafanya chungu kabisa. Na hilo si jambo lumu, kwa maana si jambo la lawama, si jambo la kumia. Ama pia ukitaka sema na hilo si jambo gumu, na hilo si jambo lumu katika yonda kaumu. Yonda kumpanda umu kwake ndilo la sharia, lakini kwetu sisi si sharia kumpanda mama. Lakini angalia, umevutiwa uogope la kula riba ya kwamba nyepesi, hukuambiwa nzito, ile nyepesi kabisa ifanye namba 73, sio diko, sio aloshikankia, namba 73 kwenye milango ya riba. Sasa hiyo 73 dhambi zake ni mtu kumpanda mama. Namba 1, riba namba 1. Tufanyeje? Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hapo. Ihifadhi heshima yako isichifuke kwa siasa. Ihifadhi heshima yako isichifuke kwa siasa, kwa sababu wewe ni mheshimiwa kweli kweli. Na vifungu viwili vitatu hivi havina neno, kwa sababu khutba ishapata lile lengo ambalo nimelitaka. Ni Mwenyezi Mungu tu kumuomba atie taufiki insha Allahu Taala, ili tu tuate akiba. Ikiwa hali ya mtu asivunde heshima yake kwa sababu ya siasa, hakuna siasa katika Uislamu. Kwani Mtume Muhammad siye mwanasiasa komaa kwenye siasa? Tutalitazama hili kupitia kwake na tutamtazama yeye kuhusu hili, ikiwa yeye ni mwalimu wa Uislamu kwenye Uislamu na yeye ni kiongozi wa Kiislamu, kafanyaje haya ili na sisi tufanye? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tupambane baada al maghrib kuona hatari ya kumtuhumu Muislamu. Aqimis salat.